Huyu pasipo kuelewa chochote alikuwa amelala usiku. Huyu shangazi yake anajulikana kwa jina la Stroda Alberto Kaduma. Huyu dada ilipofika majira ya saa 8 usiku, dada huyu huwa ana tabia ya kufanya maombi. Eti amefanya maombi, na katika maombi yake ameona ng'ombe mkubwa mweusi amefika katika eneo ambalo anafanya maombi. Akaacha maombi, akaanza kumpiga huyo ng'ombe. Amempiga huyo ng'ombe. Baada ya kumpiga huyo ng'ombe, ng'ombe akatoweka. Baada ya muda amekuja kuonekana amefariki kijana mdogo, mtoto wa kaka yake aitwaye Brown James Kaduma. Mtoto huyu amefariki baada ya kukanyagwa kanyagwa kichwani, kujeruhiwa kichwani na mwili sehemu zote, kitu ambacho kwa kweli kisheria hakikubaliki. Tunachokisema ni kwamba sisi tunaangalia nani amefanya tukio mpaka mtoto huyu amefariki. Watoto wenzake wadogo wameona hilo tukio na wakasema walivamiwa na mashetani. Familia hii ni familia iko Kichiwa, na familia hii huyu mtoto aliyefariki wako wawili. Baba yao aliyewazaa hawa watoto ana ugonjwa wa afya ya akili, yaani huwa yuko punguani kabisa. Na mama ya hawa watoto baada ya kuona huyu baba anaugua ugonjwa wa afya ya akili, mama yao alishatoweka siku nyingi. Kwa hiyo hawa watoto wanakaa na babu yao pamoja na shangazi yao. Shangazi yao huwa anapenda sana kuwa na maombi maombi ya mara kwa mara, na babu yao shughuli zake, yeye ni mkulima, na shughuli zingine za kimila huwa anazifanya, lakini kwa ajili tu ya familia yake. Bado kuna mambo ya imani za kishirikina mkoa huu, bado kuna vitu vya aina hiyo. Tunawasihi sana wale wote wanaoamini imani za kishirikina waachane na imani za kishirikina, vinginevyo mtakuwa mnakiuka taratibu zingine ambazo zimewekwa kisheria.